Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Vikosi vya usalama katika taifa la Sudan vimefanya kamata kamata ya waandamanaji hapo jana usiku, wakiwemo viongozi watatu mashuhuri wanaopigania demokrasia. Hayo ni kwa mujibu wa jamaa zao na wanaharakati wengine, wakati shinikizo la ndani na nje ya nchi hiyo likiongezeka dhidi ya jeshi la nchi hiyo kufuatia mapinduzi yake dhidi ya waziri mkuu wa taifa hilo. Ukamataji huo unakuja wakati maandamano ya kupinga mapinduzi hayo ya siku ya Jumatatu yakiendelea katika mji mkuu wa Khartoum na kwingineko, na biashara nyingi zikiendelea kufungwa kufuatia wito wa kufanya mgomo. Uongozi wa kijeshi umewasimamisha kazi mabalozi sita, akiwemo balozi wa nchi hiyo katika Umoja wa Ulaya. Televisheni ya taifa ya Al Arabiya imesema kuwa mabalozi wa Sudan nchini China, Marekani, Ufaransa, Qatar, Geneva wameachishwa kazi. Umoja wa Afrika umesitisha wanachama wa Sudan hadi pale serikali ya mpito iliyokuwepo madarakani itakaporudishwa tena. Umoja huo wa Afrika unapanga kutuma ujumbe Sudan kufanya mazungumzo na pande hizo upinzani. Benki ya Dunia pia imesitisha fedha za operesheni zake katika taifa hilo la Sudan, ambao uchumi wake umeathirika pakubwa kutokana na miaka mingi ya uongozi mbaya na vikwazo. Mamlaka huru ya kudhibiti vyombo vya habari katika taifa la Tunisia, HAICA, imesema imekifunga kituo cha televisheni cha Nesma kinachomilikiwa na kiongozi wa chama cha Heart of Tunisia Nabil Karoui na kituo kimoja cha redio cha kidini, ikisema vinatoa huduma bila leseni. Vituo hivyo vimekuwa vikimkosoa Rais Kais Saied ambaye amejiongezea mamlaka na utendaji katika mwezi wa Julai, katika hatua ambayo wapinzani wake wanaielezea kuwa ni mapinduzi. Tangu rais wa taifa hilo Saied achukue madaraka katika mwezi wa Julai, baadhi ya wakosoaji wanaviona vitendo vyote dhidi ya vyombo vya habari vinavyompinga kuwa ni jaribio la kudhoofisha uhuru wa habari na haki za binadamu katika taifa la Tunisia, ambayo imekuwa ni nchi ya kidemokrasia tangu vuguvugu la mapinduzi mwaka 2011. Taifa la Iran limesema litaanza tena mazungumzo na mataifa yenye nguvu duniani katika mwezi wa Novemba kuhusu kuyafufua makubaliano ya nyuklia baada ya pengo la miaka 5. Taifa la Iran lilifanya duru 6 za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja katika mji wa Vienna na serikali ya Rais Joe Biden kuhusu kurejea katika mwafaka wa mwaka 2015, lakini mazungumzo yakatulia katika mwezi wa Julai wakati serikali mpya ya msimamo mkali iliingia madarakani katika eneo la Tehran. Akiwa ziarani Brussels, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Ali Bagheri amesema ameona maendeleo mazuri katika mazungumzo na mjumbe wa Umoja wa Ulaya Enrique Mora, ambaye pia amekwenda Tehran mapema katika kipindi cha mwezi huu. Bagheri amesema tarehe kamili ya kuanza mazungumzo hayo ya Novemba itatangazwa katika wiki ijayo. Marekani imelipokea tangazo hilo kwa tahadhari kubwa, ikisema inaamini kuwa ni masuala machache yaliyobaki baada ya duru 6 ya mazungumzo na Vienna. Taifa la China limesisitiza kuwa Taiwan haina haki ya kujiunga na Umoja wa Mataifa, wakati Marekani ikihimiza ushiriki mkubwa wa kisiwa hicho katika shirika hilo la kimataifa. Hatua hiyo inaendelea kuzusha mvutano ambao huenda kuongezeka kufuatia ukosoaji wa karibuni wa Rais wa Marekani Joe Biden kuelekea Beijing. Biden aliikemea China katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Mataifa ya Mashariki mwa Asia, akiwaambia viongozi wa kikanda akiwemo Waziri Mkuu wa China Li Keqiang kuwa Marekani ina wasiwasi mkubwa na vitendo vya kulazimisha na ubabe katika mlango wa habari wa Taiwan. Naye waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema Jumanne katika wiki hii anasikitika kuwa Taiwan imeendelea kutengwa katika jukwaa la kimataifa, akihimiza mataifa yote wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono ushiriki thabiti na wenye maana wa Taiwan katika mfumo wa Umoja wa Mataifa na katika jamii ya kimataifa. Msemaji wa ofisi ya masuala ya Taiwan amejibu akisema kuwa Umoja wa Mataifa na shirika la kimataifa na linajumuisha mataifa huru na Taiwan ni sehemu ya China.
Waziri wa biashara wa kigeni wa Ufaransa Franck Riester yupo katika jiji la Nairobi nchini Kenya kwa ziara ya siku mbili na anatarajiwa kupokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Ziara ya Waziri Riester katika taifa la Kenya inakuja mara baada ya kuzuru mataifa ya Rwanda pamoja na Uganda katika mwendelezo wa ziara zake barani Afrika, ambapo amekuwa akikagua miradi muhimu kama mjumbe maalum wa Rais Macron. Katika ziara yake nchini Kenya, Waziri Riester anatarajiwa kutathmini maendeleo na makubaliano yaliyoafikiwa katika mwaka uliopita kati ya marais wa nchi hizo mbili kuhusu miradi kadhaa ya miundombinu na hasa ujenzi wa barabara kuu ya Nairobi, Nakuru pamoja na Mau Summit. Waziri Riester anaandamana na wawakilishi 30 wa makampuni ya Ufaransa ambao lengo lao litakuwa ni kujitafutia nafasi kutoka katika soko la Kenya ambalo limeonekana kuongoza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Maafisa watatu wa polisi wa Pakistan wameuawa kwa kupigwa risasi siku ya Jumatano huko katika eneo la Lahore, mashariki mwa nchi hiyo, na waandamanaji wa vuguvugu la Kiislamu la Tahrik el-Labbaik, yani TLP, vuguvugu ambalo limeendeleza kampeni dhidi ya Ufaransa, serikali ya Pakistan imetangaza. Wafuasi wa kundi hilo la TLP, vuguvugu ambalo limepigwa marufuku na kuainishwa kama ni shirika la kigaidi na serikali ya Pakistan, wanashutumu uungwaji mkono wa Ufaransa kwa haki ya kuchapisha katuni, ikiwa ni sehemu ambayo wao wanapinga kutokana na kile ambacho wanaamini kuwa ni kinyume na sheria zao. Wafuasi wa TLP wameendelea kuandamana kuonyesha hasira zao dhidi ya namna ya Ufaransa inavyoshughulikia mchoro wa vibonzo vya Mtume Muhammad. Maandamano kama hayo yamefanyika katika mwaka uliopita katika miji mikuu mbalimbali ya Kiislamu, hususan Gaza katika mamlaka ya Palestine, mji mkuu wa Afghanistan Kabul na mji mkuu wa Pakistan Islamabad. Waandamanaji wanataka kuungana na kile wanachokiita na mashambulizi hasa ya uhalifu yanayomlenga Mtume. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitega sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.